Yes, inakuwaje, mambo vipi? Karibu tena kwenye Rama K Online kama kawaida, update wako Rama K nipo kwa ajili ya kuweza kusogezea vitu viwili vitatu ambavyo vinahusiana na tasnia ya muziki wa East Africa. Leo hii inakwenda kudeal na baadhi ya tuzo international awards ambazo wasanii wa hapa nchini 254 wamewahi kutuletea na kupeleka back to back mpaka mwaka 2007, 2007. Utakumbuka fresh kwamba mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri sana, mzungumzia Paul Nuda ama maarufu kama Jua Kali. Unajua ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo na nguvu kubwa sana miaka ya kitambo, na mpaka right now jamaa bado yupo kwenye game na anafanya vizuri tu. Utakumbuka fresh mwaka 2007 huyu jamaa alikuleta award moja kubwa sana, nazungumzia Pearl Music Awards ama PAM Awards kama mwanamuziki bora wa kiume, Best Male Artist mwaka 2010 ama mwaka 2007.
Tafadhali msifanye nicheke, sitadangana jamani, nimerudi studio leo na nasikia poa na najua mnapenda kusikia sauti yangu, kwa hivyo.
Mwaka 2008, 2008 ni moja kati ya mwaka ambao nilisema kwamba Kenya pia ilifanikiwa kupata moja kati ya tuzo kubwa sana. Nazungumzia MTV Africa Music Awards, Mama Awards. Hatujaachia hapa, mwaka 2008, 2008, mwanadada kujulikana kama Wahu alituletea moja kati ya award moja kubwa sana, nazungumzia MTV Africa Music Awards, Mama Awards, ambapo alishinda tuzo ya mwanamuziki bora wa kike, Best Female Artist, kupitia wimbo wake ambao unajulikana kama Sweet Love. Ilikuwepo ni mwaka wa 2008. Mwaka uliofuatia basi, mwaka wa 2009, tuzo hiyo hiyo iliweza kuchukuliwa na Amani. Nazungumzia the same Mama Awards mwaka huo, Best Female Artist bado alitoka hapa nchini Kenya, namzungumzia Amani. Na mwaka huo huo mkali kujulikana kama Nameless pia aliweza kuchukua tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume, Best Male Artist, kutoka hapa nchini Kenya, na pia wimbo wake ambao unajulikana kama Sunshine ambao alimshirikisha bidada kujulikana kama Habida uliweza kuchukua kama Listeners Choice Awards mwaka huo huo. Ni moja kati ya tuzo ambazo tunasema kwamba zilileta impact moja kubwa sana kwenye tasnia ya muziki hapa 254. Unajua, so kesi
Can you be my sunshine, baby?
nikupeleka mpaka mwaka 2014, 2014, ambapo kundi zima la Sauti Sol pia lituletea moja kati ya award ambayo inajulikana kama MTV Europe Music Awards na uliweza kushinda tuzo ya Best African Act. Unajua ni moja kati ya makundi ambayo imekuwepo tangu mwaka 2007, na tujaachia hapo, MTV Africa Music Awards pia mwaka 2015 haja aliweza kushinda tuzo la Best Group. Na nikizungumzia hivyo pia kuna awards nyingi za kimataifa ambazo hao jamaa pia waliwahi kutuletea. Nazungumzia Channel O kutoka pande za South Africa, na mpaka right now ni kutonya kitu kimoja tu, Sauti Sol wamefanikiwa kupata tuzo 26 kiujumla. Nazungumzia both local na international awards. Mwaka uliopita, mwaka 2018, utakumbuka mkali kujulikana kama Khaligraph Jones aliweza kushinda tuzo ya Best Hip Hop Act kutoka hapa nchini Kenya katika tuzo ambazo zinajulikana kama Afrima Awards pande za Marekani. Na mwaka huo huo tuzo hizo hizo mkali kujulikana kama Papa Dennis pia aliweza kushinda tuzo ya Best Gospel Artist bado kutoka hapa 254. Hizo ni tuzo mbili kubwa za Afrima mwaka uliopita, mwaka 2018. Hii ina maana kwamba mziki wa Kenya 254 una nguvu kubwa, lakini ukijaribu compare right now na kipindi cha zamani utagundua kwamba international awards kitambo zilikuwepo nyingi ukompare na right now, na wasanii ambao utasema kwamba wanawakilisha mziki wa Kenya internationally ni wachache sana, Khaligraph, Sauti Sol na wengine wachache. So ina maana kwamba mziki wa 254 design kama umeyumba kiaina fulani hivi, lakini sio vibaya. Next nitakwenda kuandalia makala maalum kuhusu nguvu ya mziki wa Kenya 254 tangia miaka 2003 mpaka right now. Itakuwepo ndipo baadaye, but thank you so much kwa kujoin kwenye kundi kubwa Rama K Online, ambapo update wako Rama K huwa nakupatia stories zote ambazo na trend na kila kitu ambacho kinahusiana na mziki wa 254. Mpaka next time nasema asanteni kwa kutizama. Naniita Rama K, always subscribe na make sure umegonga notification button ili mradi uweze kuwa wa kwanza kupata stories zikidondoka urejani. Keep it Rama K Online. Mpaka next time nasema asanteni kwa kutizama. Wananiita Rama K.